Najua nimekaa hivi nasikia Kindiki akisema aachiwe kazi ya kudeal na macartels wa miraa. Hivi ndiye alisema.
So rais, hii ya kupigana na cartels ya miraa, delegate to your deputy president. Na mimi rais, niko na experience kidogo.
Na kutoka hapo the truthful man Riggy G alituambia, and I trust what Riggy G said, kwamba cartels wa miraa ni Aden Duale na kijana ya Ruto.
Wewe William Ruto ulikuja hapa Igembe na Tigania ukatudanganya, tukikufanya ukuwe rais utatutengenezea miraa. Kumbe ulikuwa na jama ukipitia mtoto wako na Aden Duale mkachukua biashara ya miraa. Aende asiende?
So Mr. Soprano, are you telling us that you want to deal na kijana ya Ruto na Ruto akupee nafasi? Because Duale amehijack business ya miraa. Oria ndio wanakula miraa sana Kenya hii. So hii serikali iache kutudanganya. Mr. Soprano, please take your time. Take your time and strategize whom you are dealing with.
So rais, hii ya kupigana na cartels ya miraa, delegate to your deputy president. Na mimi rais, niko na experience kidogo. Niko na experience kidogo. Kwa hivyo rais, naomba kwa heshima hii, kwa sababu wewe ndiye amiri jeshi mkuu, delegate ya cartels ya miraa, nitapita nao asubuhi na mapema. Rais anipatie hiyo kazi. Anipatie hiyo kazi. Ninyoroshane na cartels. Unajua tunawajua rais, sisi ni watu ya hapa. Mimi nitagonga hao na ile shoka kubwa, wakwende wasikwende, waende wasiende. Wangapi wanasema cartels waende?
Mwingine hapo kazi ikikuwa ngumu anasema sijui nani atakusaidia. Sasa niko na huyu mwingine anasema ile kazi ngumu wewe nipatie. Si nimpatie huyu hii jamaa hiyo kazi afanye? Basi hiyo ya kateli ya hawa wa miraa, Bwana Deputy President, pita na wao. Ama namna gani? Si ndio? Niko na mtu sasa ananisaidia kibarua jameni. Ilikuwa nimehangaika sana.